Leo tena tunaendelea na semina yetu ya neno la Mungu juu ya kamba nyekundu iliyomwokoa na Rahabu. Naomba ufungue pamoja nami katika kitabu cha Hesabu mlango wa 6 mstari wa 25. Nitasoma pia Waamuzi 11 mstari wa kwanza mpaka wa 11. Tasoma Waamuzi pia mlango wa 5 mstari wa 31. Kitabu cha Hesabu mlango wa 6 mstari wa 25, Biblia inasema, Bwana akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili, na Bwana akuinulie uso wake na kukupa amani. Bwana akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili. Mstari wa 25. Bwana akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili. Lakini nataka nisome kitabu cha Waamuzi ule mlango wa 11 mstari wa kwanza mpaka wa 11 tena. Waamuzi mlango wa 11 mstari wa kwanza mpaka wa 11, Biblia inasema, basi huyo Yefta Mgileadi alikuwa mtu shujaa sana, naye alikuwa ni mwana wa mwanamke kahaba. Gileadi akamzaa Yefta. Mkewe huyo Gileadi akamzalia wana, na hao wana wa mkewe hapo walipokuwa wamekuwa wakubwa, wakamtoa Yefta na kumwambia, wewe hutarithi katika nyumba ya baba yetu, kwa sababu wewe u mwana wa mwanamke mwingine. Ndipo Yefta akawakimbia hao nduguze, akakaa katika nchi ya Tobu, na watu mabaradhuli walikwenda na kutangamana na Yefta, wakatoka kwenda pamoja nao. Ikawa baadaye wana wa Amoni wakapigana na Waisraeli. Ikatukia hapo wana wa Amoni walipopigana na wana wa Israeli, wazee wa Gileadi wakaenda kumtoa huyo Yefta katika ile nchi ya Tobu. Wakamwambia Yefta, njoo wewe uwe kichwa chetu, ili tupate kupigana na wana wa Amoni. Yefta akawaambia wazee wa Gileadi, je, ninyi hamkunichukia mimi na kunifukuza nitoke katika nyumba ya baba yangu? Basi kwani kunijia hivi sasa wakati mlio katika taabu? Wazee wa Gileadi wakamwambia Yefta, kwa ajili ya hayo sasa tumegeuka kukuelekea wewe tena. Sasa tumegeuka kukuelekea wewe tena, ili uende pamoja nasi na kupigana na wana wa Amoni, nawe utakuwa kichwa chetu juu ya wenyeji wote wa Gileadi. Basi Yefta akawaambia wazee wa Gileadi kwamba mwanirejeza kwetu tena ili kupigana na wana wa Amoni, naye Bwana akiwatoa mbele yangu, je, mimi nitakuwa kichwa chenu? Wazee wa Gileadi wakamwambia Yefta, yeye Bwana atakuwa shahidi kati yetu, hakika yetu tutafanya sawasawa na neno lako. Ndipo Yefta akaenda pamoja na wazee wa Gileadi, na hao watu wakamfanya awe kichwa tena mkuu juu yao. Naye Yefta akanena maneno yake yote mbele ya Bwana huko Mispa. Mlango wa 5 mstari wa 31 katika kitabu hicho cha Waamuzi, Biblia inasema, na waangamie vivyo adui zako, e Bwana, bali wampendao Bwana na wawe kama jua hapo litokapo kwa nguvu zake. Bali wampendao Bwana na wawe kama jua hapo litokapo kwa nguvu zake, nayo nchi ikastarehe miaka 40.
Amen. Baba, nalibarikiwe jina lako Mungu wetu. Ni asante kwa ajili ya siku hii. Uhimidiwe kwa sababu wewe ni Mungu unayeamka alfajiri na mapema kusema nasi. Na mimi ninakusihi ukapate kusema na watoto wako. Ulitume neno lako lipenye ndani yetu, jambo jipya likapate kutokea, kwa jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Haleluya, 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 haleluya. Asubuhi hii ya leo tunapoangalia huo mstari wa kwanza wa Joshua katika kitabu cha pili cha Joshua, wale watu wapelelezi wa nchi wakaiendea nyumba ya kahaba. Na nataka niongee jambo la msingi sana, na hasa wakati huu tunapomalizia Kwaresma, kesho tunapokuwa na Ijumaa Kuu. Kwa nini hawa watu waliacha kuingia kwenye majumba ya fahari wakaiendea nyumba ya kahaba? Ndivyo ilivyo. Yesu aliacha enzi na mamlaka mbinguni na akawajilia wenye dhambi. Hakuja kwa wenye haki, alikuja kwa wenye dhambi, ili mimi na wewe tupate kukombolewa. Na hapa ndipo tunapoziangalia rehema za Mungu katika maisha yetu. Asubuhi ya leo nina ujumbe mfupi sana. Tunapoendelea na ujumbe huu na kujichimbua kitabu cha Joshua, nataka nilete ujumbe unaosema unahitaji nuru za uso wa Jehova. Unahitaji nuru za uso wa Jehova. Kama kuna kitu ambacho unakihitaji katika maisha yako ni nuru za uso wa Bwana Mungu wako. Haleluya! Nuru za uso wake, hicho ndicho kitu ambacho unakihitaji katika maisha yako kuliko vitu vingine ambavyo unavihitaji. Biblia inasema Yefta ni mtoto wa mwanamke kahaba, alizaliwa katika familia na akakulia nyumbani. Ndugu tena akiwa firstborn, ndugu zake walipokuwa wakubwa walimkuta ni kaka yao nyumbani, lakini wakagundua kwamba si mtoto wa ndoa, ni mtoto wa kahaba. Waswahili wanasema mwana haramu, ndivyo wengine wanavyosema, lakini hakuna mwana haramu hapa duniani aliyetakasika kwa damu ya Yesu Kristo. Haleluya! Wakamwona huyu mtu anafaa kukaa katika familia yetu kwa sababu ni mtoto wa kahaba. Biblia inasema wakamfukuza nyumbani, wakamwambia ondoka. Pengine yeye alikuwa mkubwa, alishajenga, na yale makabila yenye tabia ya kuhangaika na mashamba na vihamba wako hapa, watajua kwamba alishakuwa na mashamba ya ukoo na ya familia, alishapokelewa, ameishi kwenye familia, watu wanamuita ni ukoo wa fulani, anajulikana kama mtoto wa familia. Wadogo zake walipokuwa wakamwambia, wewe sio wa kwetu, hatukutaki. Wakamnyang'anya nyumba, wakamnyang'anya mali, wakamnyang'anya kila kitu alichokuwa nacho, alafu wakamtimua. Biblia ninayosoma inaniambia Yefta akakimbilia nchi ya Tobu, akatoka Gileadi akaenda Tobu. Alipofika Tobu alipokewa na aliishi na watu mabaradhuli. Sasa kwenye Biblia ya Kiingereza inasema vain men, yaani ni watu ambao hawana mwelekeo, watu ambao hawana maana, worthless, watu ambao ni maskini, ambao wana matatizo, watu ambao wanaishi maisha ya ufuska, maskini waliokithiri. Akakaa na hao mabaradhuli. Biblia inasema baadaye nchi ikapigwa, Israeli wakakutana na Waamoni. Wale Wagileadi wakamwendea Yefta, wakaenda wazee wakamwambia, ni kweli tulikufukuza kwa sababu ulikuwa mwana haramu, mtoto wa kahaba, lakini nuru za uso wa Jehova ziko pamoja nawe, na sisi tumekuja tunataka uwe Yetu, utuongoze vitani, ukapigane, uwe kichwa chetu. Haleluya, haleluya. Biblia inasema Yefta akawauliza, nyie mlinifukuza. Unajua kama mtu amekufanyia mabaya, mwambie tu kama Yusufu alivyoambia ndugu zake, ninyi mliniuza, lakini Bwana alinikusudia yaliyo mema. Mwambie tu, hata kama unataka kumkumbusha alafu mpe ili aelewe ya kwamba yupo Bwana wa mabwana katika maisha ya wanadamu. Haleluya. Kuna watu mabingwa wa kunyanyasa wenzao. Jamani, msinyanyase mtu aliye hai, nyanyasa maiti na kaburi, lakini mtu aliye hai anayepumua anamtaji huko ndani, saa yoyote mabadiliko yanaweza yakatokea. Haleluya. Kwa sababu Mungu ni Mungu anayewainua wanyonge kutoka jaani. Kaambia ninyi mlinifukuza, mmekuja wenyewe. Sema tumekuja, tafadhali, wanatetemeka, tuliyafanya hayo, lakini sasa tumegeuka. Haleluya. Halafu kuna watu wengine mnakufa kisabuni. Unajua kabisa ulimuudhi mtu, ulimnyanyasa, lakini mambo yake yako super. Acha kufa kisabuni, nenda kwake. Nenda mikono ikiwa nyuma kabisa, mwambie bwana mdogo, nilikutanyasa, lakini sasa Bwana yuko pamoja nami, nisaidie. Mwache kufa kisabuni. Unakufa na tai shingoni. Kama ulimnyanyasa mtu, umemuudhi mtu, na kwa kweli unaona pale pana baraka zangu, achana na kujionea aibu, nenda. Wala haukuwa wewe, alikuwa shetani. Wewe nenda mwambie tu Bwana, mpe punguza hiyo kesi, mwambie hiyo kesi ni ya shetani, ndio tunaongezea magesi yote. Huyo alikuwa ni ibilisi. Mpendwa, nisamehe, nimekuja, naomba tafadhali hizo njia za jina, hizo njia za biashara, hayo maombi, huo upako unisaidie. Sio unakufa unaona kabisa hawa kwa ni kweli, hapa tumekwisha, hatuna nchi, tulimfukuza Yefta na wana wa Israeli na Waamoni wamekuja wakatutimua. Kwa hivyo wakasema hapa ni Yefta, wakaenda kwake, naye akawaambia mlinifukuza, mmekuja wenyewe tena. Wale wakamwambia kwa kweli tumeamua kugeuka, tumeokoka. Hebu tuwatie moyo wanaotaka kumshangilia Yesu kwa makofi. Haleluya. Biblia inasoma inaniambia, ndipo Yefta akakubali, akaenda pamoja nao. Na mimi nataka niwaambie watu ambao mmejeruhiwa, mmetendewa mabaya. Kuna watu wana kinyongo cha mbwa. Yaani mbwa ukimpiga na jiwe hapa, atakuja kukuvizia njiani mahali usipojua, na hautaamini kama ni wewe. Sisi tumesoma vijijini tunajua, unamvizia mbwa, unampiga na jiwe, unaenda shule, wiki itapita, utashangaa atakapokuja kukuvizia, atakurupuka huko porini, wala hautajua. Sasa kuna watu hapo wana vinyongo, wamekumbuka mambo ya zamani, wameweka kwenye mioyo yao. Ndugu zangu wapendwa, wakati mwingine Mungu anaruhusu mabaya na anawatumia watu kufanyia mabaya ili akupeleke kwenye baraka zako na uokoke na upone kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Huna sababu ya kwenda niliyotendewa hivi sitasahau. Hiki uliniuzi sana, ulininyanyasa. Alikunyanyasa ulipokuwa na digrii moja ili uende ukapata ya pili. Yeye alikuwa kazi yako kumpeleka mahali ambapo unapaswa kwenda. Watu ambao wamekunyanyasa ni watu wa maana kuliko mchungaji anayekuhubiria habari njema hapa. Sijui kama unasikia sawa sawa. Watu wanaokuudhi ni wa maana kuliko wanaokuombea. Sijui kama unanielewa sawa sawa. Tunahitaji uchungu wa kuzaa. Kama una mimba haujapata uchungu wa utazaa, utakuwa na mwana mimba. Kwa hiyo watu wabaya wao wanasababisha uchungu wa kuzaa katika maisha yetu. Yale mambo ambayo tusingeweza kuyapata tutayapata kupitia watu wabaya, na watu wabaya wawepo. Na Yesu akasema waombea adui zako. Haleluya! Wabarikini wanaowaudhi, kwa sababu ni mapenzi ya Mungu kupitia watu wabaya uendelee mbele. Leo ningehubiri hapa kama sio mchungaji mmoja mbaya alinifukuza huko kijijini.
Ibada ya Morning Glory na mkabarikiwaje? Kitu cha maana ni hicho. Yefta akasema mmekuja, akasema yes, tumekuja kukurudisha kwa sababu tuna haja na wewe. Mwana wa kahaba aliyekataliwa anakuja kutafutwa tena. Kwa nini? Wale wampendao Bwana watang'aa kama mwanga wa jua, hawatazimishwa. Ngoja nikupe ushuhuda kidogo hapa. Dada mmoja alipata shida sana katika maisha yake. Miaka 80, miaka 90 tuliomba naye. Nafikiri ilikuwa kama 97 au 98. Yaani ameishi maisha ya taabu. Alimaliza masomo yake akiwa na master's degree, akaolewa. Kwa sababu ya matatizo ya kifamilia akajikuta anaishi siku zote kwa machozi katika maisha yake. Na kile ambacho nataka niseme hapa, tunazihitaji nuru za uso wa Jehova katika maisha yetu ya kila siku, iwe asubuhi au iwe jioni, tunahitaji nuru ya uso wa Jehova. Sasa dada akaolewa, akakaa miaka mitatu na yule mwanaume bila mtoto. Yule mumewe alipata accident mbaya Nairobi, akakatika kichwa kikapotea, alimzika mume ambaye hana kichwa. Baadaye akaendelea na maisha. Wale wanafamilia wakamwambia wewe ni kisirani. Kwa hiyo walimnyang'anya kila kitu alichokuwa nacho. Yeye ni msomi, anafanya kazi, na by the way alikuwa na elimu kubwa kuliko marehemu mumewe, na income yake ilikuwa kubwa kwenye familia kuliko ya mume wake, lakini walimfukuza mikono mitupu. Baadaye ameishi hapa Tanzania, akapata nafasi ya kwenda kusoma PhD Marekani. Akaenda kwa machozi na alishauriwa na psychologist kwamba bora aondoke. Kwa hivyo akaenda akapata scholarship, akaenda nje, akakaa kule, akapata mume, akaolewa. Yule mwanaume ni Msenegal. Alipo baada ya kumwoa tu, walifunga ndoa ya serikali. Baada ya ndoa tu, wiki iliyofuata, nisikilizeni sawa sawa, wiki iliyofuata yule mwanaume wa Senegal aligundulika na kesi, sijui alikuwa anafanya kazi Umoja wa Mataifa. Kwa hivyo akafukuzwa kazi yule, na ndani ya siku 3 akafukuzwa kutoka nchi ya Marekani. Sasa akawa mke wake anamwambia mimi naenda, na akasema kwetu Senegal, kwenye kabila linalotoka haturuhusiwi kuoa mwanamke nje ya kabila letu, kwa hiyo huwezi kwenda na mimi. Akamwacha Marekani. Yule dada akaishi tena pale kwa shida, akaja akapata mwanaume mwingine, hawezi kurudi Tanzania kwa sababu ya shida. Alipopata mwanaume mwingine, yule akawa ni mwanaume wa kumpiga. Wakati tunakuja kumwombea, amemvunja mguu mara 3, 3 times. Kwa hiyo akawa kabisa amemsababishia ulemavu wa mguu, na baadaye serikali ikaingilia kati, wakatenganishwa na mahakama. Kwa hiyo wakati tunakuja kumwombea, amekaa Marekani zaidi ya miaka 15 na yuko right off, na hapa alimzika mume ambaye hana kichwa, ikabidi arudi nyumbani kwa machozi. Ndipo tukakutana naye, tulipofanya maombi kwa ajili yake, ndani yake tulikuta kuna mapepo, ni kama aina fulani ya spiritual husband, kama majini mahaba yalikuwa yanaishi ndani yake, na anasema yameletwa na shangazi yake ambaye amekufa pia miaka mingi iliyopita, zaidi ya 10. Na yale mapepo yanasema sisi tumewekwa hapa na shangazi yake. Nikawauliza aliwawekaje? Anasema sisi tumechukuliwa kutoka Baghdad. Shangazi yake alimchukua jina la huyu binti akaenda nalo kwenye choo cha shimo, Akachukua kitambaa cheusi akakitandika juu ya hilo tundu la choo cha shimo, akachukua mayai visa akaandika kisirani na balaa kwenye kile kitambaa cheusi juu ya choo cha shimo, wino ya visa. Hivi mwenyewe sawa sawa, karatasi, kitambaa cheusi, wino ya visa, meza au deski la kuandikia, choo cha shimo, mtu anaapishwa hapo. Kamaliza, kakunja kunja na maapiso yale, akatumbukiza chooni, na sisi tukamuingia huyo dada, na tumeambiwa tumtese mpaka afe. Ndio mlivyofanyia? Anasema ndio. Kaambia asante Yesu kwa sababu ulikufa kwa ajili ya wenye dhambi. Haleluya. Unajua tulimwombea dada akafunguliwa, mapepo yakatoka. Kwa nini? Biblia inasema Bwana akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili. Kila giza ambalo limewekwa kwa wazi au kwa siri, hata iwe ni mayai visa, hata iwe ni giza la kuzimu, hata iwe uharibifu wa namna gani, kinachotokea mbele za uso wa Jehova ni mwanga unaweza kubadilisha kila giza. Sijui kama kuna watu ambao wanaweza kunielewa asubuhi ya leo hapa. Tukamwombea yule dada, tangu siku hiyo akafunguliwa. Miaka miwili baadaye, baada ya hapo akarudi Marekani kwa sababu pia alikuwa anafanya kazi kule. Alipata mwanaume mwingine wa Kimadagascar aliokoka, amejaa Roho Mtakatifu, leo ameolewa, wanaishi kwa amani. Na tangu siku ile ilikuwa ndio siku ya mwisho ya mateso yake. Mabibi na mabwana, ninasema tunahitaji nuru za uso wa Jehova katika maisha yetu, katika mipango yetu. Wapo watu hapa ambao wameapishwa kwenye makaburi, wameapishwa na vitambaa vya sanda, lakini asubuhi ya leo pokea nuru ya Jehova katika maisha yako. Sijui kama kuna watu wanaonielewa asubuhi ya leo. Hauhitaji fedha, unahitaji nuru ya Jehova. Hauhitaji watu, unahitaji nuru ya uso wa Jehova. Kuna watu hapa wanaweza kumshangilia Jehova kwa makofi ya shangwe na vigelegele. Haleluya! Nasema sihitaji fedha, unahitaji nuru ya uso wa Jehova. Hauhitaji elimu, unahitaji nuru ya uso wa Jehova. Hauhitaji watu, wamekukataa watu, achana nao. Ng'ang'ana na nuru za uso wa Jehova, Bwana wa mabwana, Mfalme wa wafalme. Unajua kile ambacho kinatokea ninaposimama hapa kama mchungaji nikikubariki, nikisema Bwana kuangazia nuru za uso wake, ni kwamba kama umeapishwa na mayai visa hapa hapo yameyeyuka kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kama umeapishwa na vitambaa vya sanda, hapo hapo vimeyeyuka. Kama umeapishwa na makaburini, hapo hapo vimeyeyuka. Kama kuna giza, kuna watu ambao wamefunikwa na giza, wameapishwa kwenye giza, wametupwa kwenye giza. Asubuhi ya leo ninatangaza uso, nuru za uso wa Jehova, nuru za uso wa Jehova juu ya kila familia, juu ya kila mmoja, juu ya biashara zenu. Pokea, pokea, pokea Jehova makofi ya shangwe. Haleluya, haleluya, haleluya. Ya. Haijalishi yale ambayo unayaona, hebu mwambie jirani yako, utang'aa kama mwanga wa anga, utang'aa kama mwanga wa jua. Haijalishi yale ambayo unayaona, pengine kuna mambo ambayo ukiangalia maishani unaona kama giza. Pale ambapo umeamka hata usiku umeniambia plani zangu ninazoziangalia, nikiangalia maisha yangu ninaona kama giza. Ngoja nisimame hapa niseme iwepo yale mambo ambayo unaona giza, unaona mashaka, pawepo na nuru kwa jina la Yesu. Pawepo na nuru kwenye biashara yako, pawepo na nuru katika maisha yako ya ujana, maisha ya wamama, maisha ya wababa, maisha ya watoto wako, pawepo na nuru ya Jehova. Tunataka tumwabudu Mungu wetu asubuhi. Haleluya.
Na kila mmoja umwambie Bwana, kama Yefta tena alirudishwa nyumbani, na mimi najua nitarudi mahali ambapo nuru yangu ilipungua, nuru ya maombi, nuru ya kiroho, nuru ya utumishi, nuru ya maisha ya wokovu. Kama kuna mahali ambapo ilipungua, hebu mwambie Bwana akarejeshe tena. Yesu, nainua macho yangu nikitazama kwa ufupi, tuweze kufanya maombi asubuhi ya leo. Hebu inua kinywa chako mwambie Bwana wa mabwana, asubuhi ya leo natangaza nuru za uso wako, na nione uso wako tena kwa upya, kama vile ambavyo watu walimfunika Yefta wakamkataa wakamtupa, lakini Jehova akaenda pamoja naye. Hebu omba asubuhi ya leo. Mungu Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninawaombea watoto wako asubuhi hii, wakuficha na nuru yako, ninakusihi nuru za uso wako zikapate kuhusiana na maisha ya watoto, ukawageuze kwa upya, kwa sababu wewe ni Bwana wa mabwana. Ninawafunika kwa damu ya thamani ninayonena, hata utukufu wako wa kimungu na mamlaka yako ya ajabu ya mataifa pamoja nao. Baba, unaona ni wapi ambapo wamekutana na giza, ni wapi ambapo maisha yao wamekutana na giza katika njia zao. Baba, naomba na waombea siku ya leo, ninaikemea kila giza katika maisha yao, giza katika maisha yao, mipango yao ambayo imefunikwa na giza, nuru zao, maisha yao ya kiroho ambayo yamefunikwa na giza, giza la dhambi, kwa jina la Yesu Kristo, achia watu hawa toka ndani mwao kwa damu ya Yesu. Kila mahali ambapo wamepuziwa, Baba, tunavunja hizo nguvu za giza, vunja hayo mapepo, mamlaka zote za kuzimu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba, ninawapatia watoto wako asubuhi ya leo, husike na maisha yao wanapotoka mahali hapa, acha wakutane na uso wako Mfalme, uso wako wakutane pamoja nao. Ninakemea kila aina ya roho za balaa, mikosi na shetani, mizimu ya mizimu ya ukoo inayowatumikisha na kuwatesa, nguvu za giza, toka kwa jina la Yesu Kristo. Kila giza ambalo limefunika maisha yenu, giza la kila namna, ninalikemea tangu sasa, tangu sasa, tangu sasa, tangu sasa, tangu sasa, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, Kukuadhimisha. Asante kwa ajili ya watoto wako waliofika nyumbani mwako asubuhi ya leo, wote kwa majina yao, na mimi ninawafunika kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ninakusihi upokee dhabihu na sadaka hizi wanazokutolea asubuhi ya leo, ukakubali kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Asante kwa sababu wewe ni mwema na tena ni mwaminifu. Baba, ninawafunika damuni mwako, damu ya Yesu Kristo inenayo mema, ikanene mema kinyume cha mabaya yote. Uwabariki, watunze, uwalinde. Pokea dhabihu na sadaka zao asubuhi ya leo. Bariki kazi zao, bariki njia zao. Giza halitawapiga usiku, wala mwanga, wala hawatadhulumiwa mchana. Utukufu wako utakuwa pamoja nao. Usiku utang'aa kama asubuhi, na kama wakati jua linapokuwa na nguvu ndivyo utakavyoangaliza. Ninawaombea wale ambao wamekuja hapa Bwana, mioyo yao ikiwa ina giza, maono yao yakiwa yana giza, ukalete mwanga, ukapambazue nuru katika maisha yao. Wale watu ambao wamekata tamaa wakasione nguvu zako tena, ni hawa ninaowaombea na kuwabariki asubuhi ya leo, ili wabarikiwe sasa na hata milele. Na Bwana Mungu akubarikie na kukulinda, na Bwana Mungu akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili, na Bwana Mungu akuinulie uso wake na kukupa amani. Uende ukang'ae na nuru za uso wa Jehova ziambatane pamoja nawe, kwa jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, amen.